Bana, leo katika mizunguko yetu tumepata bahati ya kukutana na Rastafari. Unamjua Rastafari? Ni mwamba ambaye amesuka nywele ndefu sana, na tunataka kujua kwa nini ameamua kufanya hiki, ana malengo gani, au kuna mtu anamuinspire sana akaamua kufanya hiki, au anatafuta pesa, kwa sababu sasa hivi issue kubwa ni mkwanja. Mwanangu, mambo vipi?
Shwari, naje?
Mkaa.
Fresh.
Wajitambulishe kwa majina mawili ili Watanzania waweze kukufahamu.
Pascal Kusekwa ndo jina langu, jina nyingine ni Dreadlocks Specialist.
Okay.
Yeah, ndo majina mawili.
Okay, sawa. Mzee, kwanza cha kushangaza sana tumekuta uko na nywele ndefu sana. Hizi kwanza tuambie huu mtindo unaitwaje na hizi nywele zinaitwaje?
Hizi zinaitwa dreadlocks kawaida. Yeah.
Okay, sawa. Labda Watanzania wanataka kujua kwa nini umeamua kufanya hiki. Kwa nini umeamua kusuka nywele ndefu hivi kutumia mtindo huu? Ni nini hasa ambacho unalenga?
Mi ni hairdresser na ni stylist pia. Kwa hiyo kuweka hivi, unajua you should wear kitu ambacho wewe unakiuza na unafanya. Kwa sasa mimi mtu ili awe inspired inabidi anione na mimi nikiwa na dreadlocks. Sasa mimi nafanya dreadlocks, so inabidi niwe na muonekano wa dreadlocks ili kuendelea kuwa inspire watu waendelee kufanya dreads pia. Yeah.
Okay, ilikuwa ni ndoto zako kuja siku moja usuke manywele marefu au mwisho ilikuja kutokea tu baada ya kuanza kuingia kwenye harakati za kutafuta pesa?
Napenda nywele by the way. Kwa hiyo tangu nikiwa mdogo nilikuwa na sema shule tu, harakati za shule ndo zilikuwa zinabana, lakini napenda kuonekana tofauti tofauti. Leo na muonekano huu, kesho muonekano huu. Kwa kuweka nywele ndefu ilikuwa si kama ni kwa sababu mimi napenda kubadilika. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sehemu moja ya kitu ambacho nakipenda sana, kuwa na nywele tofauti ambazo zina muonekano tofauti, ambazo zitanionyesha tofauti kwenye jamii. Kwa sababu mimi ni stylist by the way, so sitakiwi kuonekana kama mwalimu, sitakiwi kuonekana kama kiongozi fulani. Kwa hiyo natakiwa nionekane kama stylist ili mtu akikuona iwe rahisi kukuidentify. Hata unapomwambia mimi ni stylist, akikuona anajua kweli huyu ni yeye. Kwa hiyo unatakiwa uvae kitu ambacho unakifanya. Huwezi kutengeneza, kwa mfano unatengeneza ngozi halafu mwisho wa siku ngozi yako imejaa michunusi, unatuambia unauza dawa inatoa chunusi, so it doesn't make sense. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi wewe ndo unavaa, halafu baadaye wengine watafuata, watakuiga baada ya nywele zako kuziona, hey, it's interested. Yeah.
Okay, sawa. Jibu zuri sana, umejieleza vizuri mzee, hongera kwa hilo. Hizi zimekuchukua muda gani mpaka kuamua kutengeneza hivi? Au hilo la kwanza, lakini pia hadi utengeneze mpaka sasa hivi zina muda gani?
Yaani muda mrefu.
Umeelewa maswali yangu mawili hayo?
Ni muda mrefu, zimenichukua muda mrefu. Kwanza sasa hivi mambo yamebadilika. Tuna uwezo ukazifuga ukakaa nazo hata miaka 10, miaka 20. Kwa mwanzoni niliweka nikakaa muda mrefu kama miaka 8 hivi. Umeona? Baadaye nikatoa nikaweka pembeni. Umeona? Then tena nikaja nikaamua kuziweka tena. Kwa hiyo mimi ninachokifanya naweka, unaweza ukaniona leo nimeziweka ninazo, ni nywele zangu nilioifuga nikakaa nazo. Baadaye nikaziweka tena nikakaa nazo kama miaka 5 hivi, nikatoa. Zilikuwa na urefu ambao unaongezeka. Kwa hivyo kila siku unavyoziweka nikikaa nazo muda zinaongezeka. At the end of the day unakuja kujikuta unapata nywele ndefu zaidi ya.
Okay, sawa. Wewe mpaka sasa hivi kuingia kwenye maisha ya kufuga nywele hivi ni miaka mingapi?
Tangu nianze tukicount ni miaka karibia 20 hivi nafika ya. Yeah.
Hizi ndo ndefu kuliko miaka yote iliyopita au ulishai kusuka nywele ndefu zaidi? Hizi hapa ni fupi.
Hizi ndo ndefu kwa sababu nilikuwa nazo mwanzoni, nilikuwa nakata kama ninavyokuambia, nakata napumzika, nabadilisha muonekano. So nikikata nachukua naenda naweka zingine, naweka zingine, isipokuwa kuna kipindi ambacho nilipata nywele za my father alikuwa na dreads pia, so alikata nywele zake, kwa hiyo nilichukua nyumbani nikaunganisha pia zikawa ndefu, zikaongezeka ya. So zilikuwa ndefu sana zaidi ya hapa. So I was like nikitembea kuna mtu anabeba. Yeah, so ile ilikuwa kipindi niko chuo nakumbuka. Nilikuwa nachukua cosmetology South Africa. So then nikaamua kutengeneza hizo nywele zikiwa hivyo kwa mtu unamwambia bwana hapa tunafanya kitu moja mbili tatu, tunaweka hizi nywele alafu then twende tuwatengeneze watu, kwa sababu watu wakiniona na nywele ndefu wataamini kama huyu nikimtengeneza dreads basi inatoka poa, na unakuta sasa nimeinvest kwenye kazi yangu ninaifanya kwa uhakika na nzuri, kwa hiyo lazima na yeye avutiwe. Akishaona tu pia kazi zangu na nini, lazima atakuja. Yeah.
Zina urefu gani hizi nywele?
Hizi ni kama inchi 72 kwa sasa.
Inchi 72.
Yeah.
Hey, inchi 72 bwana, mita
Ama futi, niseme ni futi 5 point something.
5 point something.
Yeah.
Wow.
Yeah.
I see mzee, hongera sana bwana.
Okay, asante.
Kwa hakuna labda mtu alikuinspire kwamba na mimi nianze kufua nywele kama za, unajua wale marasta au marege wale wanapenda sana mirasta nini. Wewe ilitokea kwa sababu wewe ni stylist basi unisuke nywele za hivi, au kuna mtu alikushawishi yani?
Kama nilivyokuambia, kama ni stylist. Kwa hiyo watu wengi mara nyingi mimi napenda kufanya vitu vya tofauti. Umeona? So nikifanya kitu kwa sababu ya fulani inakuwa hai make sense. Kwa nafanya vitu ambavyo kidogo kitakuwa nywele inabidi uende ukazi detox, utoe zile build up. Unaona watu wengine wanakuta mfuga dreads ya vidude vyeupe, viuchafu vyeupe vyeupe vingi vinakuwa.
Kama ukungu.
Sasa vile vinasababishwa na vitu mbalimbali. So then kama hauelewi namna nzuri ya kuweza kujitunza, lazima zionekane roughly na lazima zichukize.
Lazima zikupe shida. Yeah.
Na mtu mwingine akiona lazima atazichukia dreads kwa sababu anaziona kwako zikiwa rough.
Okay.
Lakini ukielewa njia nzuri ya kuweza kuzitreat, dreads ni kitu ambacho kinakuwa very clean, neat, na wala hata kiwezi kukusumbua.
Unaonekana smart.
Unaonekana very smart, hata ukivaa unaonekana tu smart. Yeah.
Okay. Mimi nataka kujua mpaka hivi sasa kichwa chako kina muda gani hakijaonja maji?
Mi kila wiki naosha.
Eh? Sasa kwa hiyo unafumua.
Yeah. Inafungua style then naosha, nikishaosha.
No.
No.
Hebu eleweshe vizuri. Hizi unazitoa, unaziweka pembeni, unaosha, unazirudisha ama?
Hapana, naweka kwenye sinki, naosha kama wengine wanavyoosha nywele kama kawaida.
Kwa hiyo hizi yani linalala kwenye sinki, mtu analiosha kabisa.
Yeah.
Huku.
Zinaoshwa huku kote, unatia shampoo unaosha.
Eh?
Yeah.
Okay. Zinatumia muda gani kukauka?
Ni sio muda mrefu. Obviously ni kama unajua dreads ni nywele ambazo zinawahi sana kukauka. By the way, kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza ikachukua labda kama dakika 20 30. Sio kukauka kwa kavu kabisa, maana nywele zetu hazitakiwi kuwa very dry.
Okay.
Zinatakiwa ziwe na at least wet. Kwa hiyo naziosha, namaliza, naweka conditioner.
Okay.
Nikishaweka conditioner, namaliza, naweka moisturizer, basi zinabaki na unyevunyevu kidogo. Sema ile hali ya kudondosha maji inaisha ndani ya huo muda kwa sababu nazikamua vizuri na towel, then naziacha zikiwa hivyo hivyo. So zitakauka zenyewe naturally.
Okay.
Yeah.
Wewe unalalaje yani? Hebu tuambie, tupe mazingira unavyolala, unafanyaje? Kuna jitu unalivaa linazikinga hivi zinazifunika au vipi? Maana naona kama utavunjwa shingo mzee.
Hapana, hii hazinisumbui by the way. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya mimi wakati wa kulala mara nyingi nazitupa, unazitupa tu kule alafu unaziacha.
Kitandani.
Sababu kitanda kikubwa ndugu yangu.
Unazitafutia sehemu yake.
Unazitupa, unaziachia sehemu yake, zinaendelea kubaki, unalala. Sababu ndio unalala hivi.
Ukigeuka
Nalala hivi. Na nikigeuka sinageuka hivi nazibeba, nazinyanyua, naziweka pembeni.
unazibeba tena. Unahamishia upande.
Yeah. Mara nyingi unakuta unalalia one side. Yeah, lakini nikitaka kuzigeuza nazigeuza, lakini huku juu nina cap ambayo navaa kwa ajili ya kuziprotect, navaa satin cap.
Na okay.
Na mara nyingi pale napolala sitandiki hizi cotton material mara nyingi, kwa sababu zile nikitandika cotton italeta vidude vyeupe ambavyo mimi mara nyingi sivipendi. Kwa hiyo sasa nachukua satin ama silk natandika, nikishatandika najua nimecover pale.
Ah.
Kwa hiyo zile nywele zinakuwa haziwezi kuathiriwa na vitu vingi ama kama mafuta kuisha kwenye nywele nini, conditioner, moisturizer.
Okay. Mimi najua kuna mtu anajiuliza, mfano uko na mama watoto, umelala naye mzee, unampa shida namna gani?
Hiyo wala sio shida. Hizi unavaa, unajua navaa cap.
Wewe kepu gani unavaa ile dudu kubwa ile bwana?
Kuna makofia yanatengenezwa, kuna kofia la rasta linaingia hii.
Linajaza, linajaa. Kweli?
Ya hii inaingia, unaiweka afu na una cover tu fresh.
Kwa nini upate shida yote hiyo?
Eh?
Kwa nini upate shida yote?
Fashion by the way ndo zinaniweka mjini, ndo zinanipa hela, ndo zinafanya naishi na yeye mwenyewe ndo anaishi kwa kutegemea hizo, na mimi nafanya hizo, zinabidi akubaliane na hali. Sasa kama huwezi kukubaliana na kitu ambacho nakifanya, then haufai kuwa na mimi.
Okay, sawa.
Yeah.
Hizi ulivyosuka wewe, wangapi umewasuka design kama ya kwako au mtindo kama uliosuka wewe?
Kwa sasa it's trending. It's trending all over. Sio hapa tu, ina trend hapa Kenya, Uganda, Rwanda, all over Africa. Watu wengi sasa hivi wana move kwenda kwenye natural. Wakimove kwenda kwenye natural, wengi wanapenda dreads. Na kipindi cha nyuma watu walikuwa hamna extensions. Sasa hivi tuna extensions, tuna produce extensions, dreadlocks extensions zile. Kwa zile tunaweza tukamwekea mtu temporary akatumia anavyotaka yeye. Leo nataka muonekano huu wa dreads, hata wewe leo umetoka pale umesema ah, nataka nionekane na dreads, unakuja sisi tunaweka, ukishamaliza ukikaa kama mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, unatoa na unachana nywele zako unaendelea. So sasa ina trend sana na watu wengi sana wanapenda, kwa sababu hata sisi tunafanya Nchi mbalimbali, tunaenda Rwanda, tunaenda South Africa, tunaenda Ghana, tunaenda Nigeria.
Unganishie kwenye nani hapo, kipato chake kikoje, biashara yake imekaje kwa Bongo, wewe umefaidika nayo vipi?
Kitu huwa ni malengo. Umeona, mi kipindi nasoma niko primary na secondary nilikuwa napanga kuja kuwa stylist. So kitu ambacho nilikuwa nafanya mimi nilikuwa natunza pesa. Umeona? So sikwenda, hamna mtu ambaye alinilipia hela kwamba nenda kule. Ilikuwa ni pesa yangu mimi, kwa sababu lengo langu mimi ni kuja kuwa hairdresser. Kuwa hairdresser tu si kwamba kuwa hairdresser kutengeneza tu, kuja kuingia saluni kutengeneza nywele. I have to be professional. Natakiwa kuelewa anatomy of the hair, natakiwa kuelewa ngozi, natakiwa kuelewa vitu vingine. So then I have to go to school. Sasa kama nataka niende shuleni na kwepa kwenda university ili niende kusoma cosmetology, then inabidi niwe mtu ambaye kidogo nitaifanya kazi yangu kwenye msingi mzuri.
Okay.
Umeona? So then when I come back, nilipokuja hapa Tanzania nichukua watu wengi, most of them ni ndugu zangu, wako zaidi hata ya 50.
Oh.
Leo now they are working in my factory, factory yangu Mwanza, ina saluni Mwanza, ina saluni hapa Dar es Salaam na Arusha.
Wako employed.
Sasa wale wanafanya na wanapata pesa na wanaishi vizuri. So then mimi naweza nikasema imenisaidia kwa kiwango kikubwa mno. Na imesaidia sana mimi familia yangu kuweza kutoka.
Okay.
So hiyo tu kutengeneza dreads na nini, kwa sababu watu wananiamini na wanafanya nini, imenitoa kutoka stage moja kwenda mbali sana.
Kubwa sana. Hongera sana.
Mpaka leo unaweza ukakaa ukatengeneza, sikufikiria, unaweza ukakaa ukatengeneza 1,800,000 kwa siku, so it pays.
Yeah, really?
Yeah.
I say, hongera sana mzee. Hongera sana my brother. Yaani ni kitu ambacho labda watu wengine wanajua kama naye wanajisumbua tu, lakini mwisho wa siku mtu anatengeneza pesa, au sio? Watu wengi sana wamekuja
Kubwa zaidi, ndio maana nakwambia I go to school ili nipate ile kwamba kuelewa the colors, kuelewa fashion in general, kwa sababu kitu ambacho kina matter kwenye swala la designing and fashion ni color. So color, watu wengi wanasahau, unapoangalia nywele, color ya nywele inabidi kidogo iweze kukaribiana na nguo zako ulizovaa. Kwa mfano, tumefanya nini moja event ambayo sasa mpaka leo inaitwa Mola Moda Kenya, Mola Moda Tanzania. Event tumefanya Kenya mwaka jana na tunafanya East Africa kwa ujumla. Kwa sasa ile tunataka kujumlisha swala la hair designing and fashion designing. Hizi mambo za kuweka, kuvaa nguo, kufanya nini, inabidi kidogo viendane na nywele. So most of the stylists, huwezi kumshauri mtu kuweka nywele ambazo haziendani na dress code na sehemu anayoenda na location anayoenda. Ndio maana leo sasa tuko na temporary color. Wewe unafanya kazi ofisini, unataka kwenda ofisini, umeweka dreadlocks ama umeweka nywele fulani. Sasa hauwezi kwenda nao muonekano huo wa rangi hiyo ofisini. Then tunakuja tunachukua ile rangi temporary tunakuwekea. Kesho kija kuosha unaitoa, unapiga picha, you shoot, you do everything. Then after hapo unaweza ukatoa ile rangi ili tuweze kumatch na aina ya mavazi unayovaa siku hiyo, kwa sababu inawezekana utengeneza nywele kwa sababu ya kwenda ofisini, lakini leo unatengeneza kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli, kwenye wedding fulani ambayo rangi zake zitakuwa tofauti kabisa yani.
Kwa ndio unabadilisha au?
Hey, unakuja tunaweka temporary color, after we put temporary color unaenda unafanya mambo yako ya rangi ziko temporary, unapaka tu then unatoa.
Kala ya nywele lakini. Okay, sawa. Sawa. Mimi naamini sasa hivi imekuwa biashara kubwa kweli unavyosema wewe, na tumeona hata baadhi ya mastaa wanafanya hivi vitu nini, unakuta mtu ana trade ana nini. Mimi nataka kujua umefanya kazi labda na watu gani ambao ni wakubwa, watu wanaofahamu mpaka sasa hivi. Star.
Mastaa ambao mimi nimefanya nao kazi ni kama Diamond mwenyewe nimefanya naye kazi, nimemkea nywele zile, na kuna kama kina Whozu nimemkea nywele, nimeweka rangi zile dreads, kuna dreads fulani aliweka rangi moja huku rangi nyingine, so nilimfanyia. Kuna kama kina Mario nilifanya style some lovely fulani aliweka, so alikuja kwa sababu si dreads tu, nafanyaga pia zile afro hair, kama mtu anataka afro kuonekana kama na afro muonekano wa Kiafrika fulani, so then nafanya. Na pia kuna watu kama kina, wako wengi by the way, kuna kina, oh, I forget nani, Stan Bakola, kina wako wengi by the way, wengine majina nasahau.
Sawa. Fresh. Atuzungumzie labda kwa mtu kama Diamond. Yeye alikutafuta au ulimtafuta?
Alinitafuta. Yeah, alinitafuta.
Na alikutafuta kupitia biashara yako, aliona labda watu wamesuka au ilikuwaje au alionyeshwa?
Aliona mtu amefanya. Unajua kitu kama umekifanya na kina muonekano fulani na kinavutia, lazima mtu akiona astuke. Umeona? So then inahisi siku ya kwanza nilifanyia Liza Alikuja ofisini kwangu, kuna mtu alimrefer nenda sehemu fulani, akaja, alikuwa na nywele zake fulani, akasema nataka kubadilisha, tukabadilisha, tukaweka nywele zingine, tukaweka rangi. Baada ya hapo tukabadili, tukaja tukaweka, akanipigia simu akaniambia kwamba bwana, nahitaji huo muonekano na nini, lakini nikaenda pale na nywele zangu siku hiyo, nimeenda akaniambia nataka niweke moja mbili tatu, nikaweka.
Huyo Diamond ulienda kwake?
Yeah. Ndio.
Okay, sawa. Ulikuwa unasemaje, Roger? Neti low. Hiyo hapo. Inafanya. Ngoja tuendelee kwa kuzima sound. Okay, sawa. Impact hii ipoje? Watu walipokeaje? Labda kwa zungumzia kwa watu ambao labda ni mastaa ndio sehemu pekee ya wewe kujitangaza na nini. Baada ya kufanya labda na Diamond, impact uliona ni tofauti kubwa nyingine au ilikuwa ni yale yale?
Tofauti ilikuwepo. Unajua kuna watu ambao mtu ambaye anajulikana, by the way, mtu akishaweka huo muonekano hata watu wengine wanaweza kutafuta. Wewe umeona Diamond kaweka staili hii lazima. So kuna mens wengi, unajua wanaume wengi si watu ambao wanaweka sana dreads, lakini kuna wengi walikuja pia. Kuna watu wengi walikuja wakasema nataka nipate muonekano kama ule, nataka muonekano kama ule. So nipata DMs nyingi baada ya kuona zile nywele zimevutia, baada ya kuona hizi nywele mbona kama zimekaa poa sana, kwa jinsi ambavyo nazitengeneza zinakuwa na
Mzee, tulikuwa tunazungumzia kwenye impact baada ya kufanya kazi na Diamond na nini. Watu walikuDM wengi sawa, lakini je, kimaslahi kwako wewe ilikuwaje? Uliona tofauti labda mwamba alifunguka, alikunjua au ndo zile bwana mimi nitakubrand nini nini nitakuposti?
Hapana, kitu kikubwa mimi ambacho huwa nakiangalia nikiwa nafanya kazi, huwa naangalia zaidi professionalism.
Okay.
Kwa hiyo mtu hawezi kunipigia simu akaniambia kwamba mimi nitakufanyia hivi, kama nataka kufanya matangazo nitatafuta mtu nitamwambia bwana fanya moja mbili tatu tutakapofikia stage hiyo. Lakini yeye anaponiita ananiita kama mteja. Kwa hiyo nikifika pale na mchajisha hela kama kawaida.
Chomeka waya.
Kwa hiyo alilipa kama kawaida. Yeah, kama wateja wengine wanavyolipa na nimchajisha the same price like ninavyofanyia watu wengine.
Sio kwamba ulimpandishia kuna mwamba ana hela huyu, ngoja tupandishe dau.
Hapana, kwa sababu mimi bei zangu kwanza sio bei ndogo. Hicho ni kitu cha kwanza. Bei zangu ili uweze kuafford ni lazima uwe kidogo una uwezo. Kwa sababu mimi sisuki kuanzia, siwezi kukuwekea nywele chini ya 150,000. Kwa sababu mtu ambaye anaweza ka afford kulipa kuanzia 150,000, 200,000, 300,000, ina maana ni mtu ambaye ana uwezo. Ya kwa hata yeye anapokupigia anajua tu kabisa kwamba bei yake si ya kawaida, si kwamba eti utamchajisha 50,000, 100,000, hapana. Yeah.
Sawa. Target ni nini kwa sasa hivi? Wewe malengo yako ni yapi kwa sasa? Fanya kazi hivi, tunapata kipato, si ndio? Lakini what for? Yaani sijui niulizeje what? Yaani nini unalenga?
Kitu kikubwa ambacho mimi nakilenga, kwa sababu kwanza kazi naipenda, ni kitu ambacho nakipenda, yani naifanya tu kama yani I'm just enjoying it. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nakifanya ni kuwa na factory kubwa, kiwanda kikubwa sana ambacho kitakuwa kina produce hizo nywele, si dreads tu, hata weave, mafuta na vitu kama hivyo. Unajua vitu kama hivyo, unajua asilimia kubwa kwa huku kwetu Afrika tunakuwa kama tumelala hivi, lakini vitu kama hivyo pia vinaweza vikatengenezeka na tunaweza tukavifanya na vikasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa lengo langu mikubwa mara nyingi huwa ni kuweza kusaidia jamii, hasa wale ambao, kwa sababu mimi wote ambao ninakuwa nao leo nafanya nao kazi, sijawahi kumchukua mtu ambaye alikuwa anajua kazi. Ninachukuaga watu ambao nakutana nao street ambaye hana kabisa kitu chochote. Hata nikimchukua ninamweka sehemu, najua kabisa kwamba mimi namhudumia kwa kila kitu mpaka pale atakapojua. Akishajua sasa ndo tunaanza kufanya kazi, tunaanza kulipana kwamba bwana, mimi nakukuta kijijini, hasa nyumbani. Kuna wengi sana nimekutana nao Mwanza. Mwanza ndo nyumbani, kwa hiyo kuna watu wengi, kuna watu naenda Bariadi, nafika kule nakutana nao, bwana mimi nataka moja mbili tatu. So unawachukua unamleta mjini. Kipindi kile niko Mwanza, unaleta mjini, unawafundisha. Baada ya kuwafundisha unaanza kufanya nao. Wengine wamefungua salon, wengine wanatengeneza pesa, kuna uwezo wao pia vizuri tu. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ambacho mimi nakilenga ni zaidi kuweza kuinua watu wengi zaidi na pia kuweza pia kuinuka zaidi na kutengeneza kiwanda kikubwa wakati mwingine ambacho kitaweza kufeed, kusupply nywele kote. Kwa sababu sasa hivi nasafiri, naenda nje, naenda kufanya nini. So kuna stage ambayo mimi nataka natengeneza ile jina kwamba ikishakuwa kubwa sasa naweza nikaanza Kuwa na supply tu kwenye masaluni na nini, na pia na produce na nafundisha baadhi ya stylist. Baada ya kuwafundisha kazi, nilikuwa nachukua models nawafundisha kazi, nikishawafundisha kazi na walink na hizo saluni ambazo ziko South Africa, saluni ambazo ziko Ghana, saluni ambazo sehemu kubwa ambazo wao wanaweza kaenda wakafanya kazi na wakatengeneza pesa nzuri tu. Lakini baada ya wao kwenda kufanya kazi kule, pia mimi nitatengeneza nywele kule, kwa sababu mimi ndo supplier wao, nitakuwa nawauzia nywele. So then hiyo ya ndo kitu ambacho nakifanya sasa hivi, ni kuzalisha stylist wengi, kuchukua watu sasa vijana wadogo wadogo sana, mimi ndo nachukuaga, nawafundisha, nikishamaliza kuwafundisha na watuma, wanaenda, nenda kafanye huku, kafanye huku.
Kwa unaanza connection nzuri, sio?
So baadaye kila sehemu nakuta sana na mtu wangu ambaye anaweza kafanya kitu ambacho the same thing like mimi ninachokifanya. So kama anaweza kafanya kitu kama hicho, then anaweza kwa rahisi zaidi kuweza kutengeneza marketing ya.
Kutengeneza connection na sawa, okay. Labda kwa sasa hivi ni star gani ambao unatamani kufanya naye kazi? Ndani, nje?
Mastaa wengi ambao mimi napenda kufanya nao kazi sasa hivi ni mastaa wengi wa nje.
Nje.
Yeah.
Bongo unaona kabisa Nishamaliza hao.
Kwa hapa Bongo, sawa, kwa hapa Bongo, hapa ni nyumbani, lakini ukiangalia hasa kwenye swala la nywele, umeona watu wengi hawathamini nywele. Hicho ni kitu cha kwanza, na haichukulii kama nywele kama ni sehemu ya afya. Umeona? So unaweza ukamtengeneza mtu leo, kesho katoka tena kaenda kuharibiwa, kesho tena katoka kaenda kufanya nini. But most of the stylists, the artists ama watu wengi ambao wako nje, wao wanataka apate mtu ambaye atakuwa na elewa kitu ambacho anakifanya, yani ni professional kwenye kile kitu ambacho anakifanya na anakulipa kulingana na muda. Kwa mfano nimewahi nawatumia watu nywele wako Marekani, unakuta mtu anaweza kaagiza nywele akakulipa $400, $300, na sasa wakati mwingine anakutumia hadi extra. Hata watu ambao leo niko nao nawafundisha beauty pia, wale ambao nafundisha online, nachukua watu kutoka UK, nachukua watu kutoka Marekani.
Okay.
Kwa wale nawafanyiaga video session, wanalipa, wana send pesa kwenye Western Union, then mimi naenda nachukua.
Nitajie bado star gani unatamani kufanya naye kazi?
Star ambaye napenda kufanya naye kazi sasa hivi. Kuna mtu anafikiria kama anaweza kawa na muonekano wa dreads vile kama Wizkid hivyo, labda somehow maybe kama kina nani wanamuita, majina yanitoka, lakini most of others ni watu wa wasanii wengi wa Marekani ambao wako na locks, eh?
Unaona anapiga dread, ukikaa naye mwanangu unaweza ukamlipua dunia nzima ikasimama kama nani?
Maybe Lil Wayne, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikimwona na dreads ya.
Kina nani?
Yeah, wako wale wengi ya kina Rick Ross, kina nani, ya.
Okay. Mzee, safi sana, hongera sana. Labda mimi nataka waambie labda neno moja wa Tanzania, kitu ambacho labda huaga. Unajua, tuonge tu kweli. Sometimes watu wanakuchukulia poa, unafanya kazi gani za kike kike hizi? Si unanielewa? Si unajua ubongo, kazi gani za kike kike hizi? Unafanya kazi za kiume, kazi gani za kusukana sukana hizi? Wewe labda unaweza kuambia nini watu ambao wana believe kwamba kufanya stylist ya nywele na nini ni mambo ya wanawake. Ukifanya kama mwanaume design kama wanaume, si unanielewa, amekosa kazi ya kufanya.
Yeah.
Na ushakutana navyo by the way. Tuongee tu kweli, ushakutana navyo. Tuambie kama ushakutana navyo na unawaambia nini?
Hivyo vitu nakutana navyo sana, kwa sababu si kila mtu ambaye atakuona atakuwa na mtazamo mmoja. Kwa hiyo huwezi kuwazi, kuna mwingine na mtazamo hasi, mtazamo chanya, lakini hata mtu ambaye unakuta anakutazama tofauti, umeona, unakuta hawezi hata kutengeneza hela ambayo unaweza ukatengeneza. So then unamchukulia poa mtu anakuta, ah, bwana kazi hiyo sijui ni. Kwanza mtu wa kwanza ambaye mimi aliwahi kunishauri niache kabisa, niache kufanya was my teacher. Ambia, hey, unafanya nywele? So naambia mimi nafanya nywele hapa namlipisha mtu 250,000, 300,000, naweza nikatengeneza zaidi ya 500,000 kwa siku. Halafu wewe leo unaniambia ni unashangaa kwa nini nafanya nywele. It pays. Kwa kitu kikubwa zaidi unachotakiwa kukiangalia ni pesa. Kama inaweza ikaingiza pesa, then unafanya, hata kama ni kazi gani. Kazi hamna kazi ya mwanaume wala kazi ya mwanamke. Watu tunadanganyana tu. Kwa sababu being a stylist, yeah, lakini swala la kwamba hii mwanamke anatakiwa kufanya, no. Swala la stylist, it pays a lot. Inalipa sana. Hasa ukijitambua na ukajua ni nini unakifanya, inalipa sana.
All over, yani inalipa mno, si kwa hapa, hata nje pia. Hapa pia inalipa, yani ukitoa tu hata hizo nchi za nje ambazo mimi nazungumzia kama Marekani, wapi ukienda utakutana na stylist ambaye yani mara nyingi unakuta na booking ambazo zinakuwa zaidi ya miezi 3, na kila mteja anamlipa zaidi ya dola 100, 200. Sasa unakuta anaweza kapokea wateja 10 ama 20 kwa siku, ama watano ama sita. Sasa hiyo ni pesa, piga hesabu ni shilingi ngapi anapata kwa mwezi. Lakini kwa hapa bado watu wanafanya naturalist wako wanafanya. I know some of my friends wana drive magari mazuri tu, wana pesa nyingi, wanaweza kafanya mambo na anaweza kanamfanyia mtu styling kwa mfano natural hair kwa 50,000, 60,000, 80. Sasa anapopata ile hela inamsaidia, lakini anapata ile kwa sababu alijikita kwenye kujifunza zaidi. Unajua watu wengi wanaona watu ambao wako local wanafanya mtaani, wanajua kwamba everybody atakuwa kama hivyo. Hata kama ulikuwa na malengo na kitu ambacho ulikuwa unaenda kukifanya, na kitu kikubwa, kama mtu analenga kweli kwenda kufanya hicho kitu, you better go to school. Nenda shule kasome hicho kitu, kwa sababu nywele ni afya. Ukishasoma ukielewa, ukija hapa unaweza ukatengeneza hela, kwa sababu utaweza kumshauri mtu na utaweza kutatua tatizo. Labda ni kufanya kazi ili upate hela. Unajua wengi unafanya kazi upate hela, unamuuzia mtu unamwambia hii ni dawa ya chunusi kwa sababu ilifanya kazi kwa mtu fulani, na unataka tu muuzie ili upate hela. Hiyo inakuwa haiwezi kusaidia, ndio maana utaferi.
Wakati unatofautiana color damu.
Sasa rangi zinatofautiana, aina ya nywele zinatofautiana pia. Nywele zetu zina aina mbalimbali. Kwa hiyo inabidi uelewe anatomy of the hair. Ukishaelewa utamshauri mtu kinachotakiwa. Ikishaenda kutatua tatizo la mtu, watu watakulipa tu. Hata kama utamchajisha milioni 1, people are ready to pay. Hamna mtu ambaye atakuwa baili kwenye kitu ambacho kitamsaidia hata mmoja.
Asante mzee. Naamini umepata vitu vingi sana kutoka kwa ndugu yetu nani?
Dreadlocks specialist ama Pasco.
Pasco bwana, Pasco mnyamwe sana. Kama unavyoona madude mzee haya, usichezee mzee. Mtu anafikia muda anamwajiri mtu abebe nywele, sio kitu cha mchezo. Alafu watu waache kudharau sasa hivi. Kazi ya kike, sio kazi ya nini, kazi ya kike alafu umekaa mtaani mzee hauingizi hata shilingi 10. Watu wanakuangalia tu mzee alafu wanaona vipi mwenzako anaingiza pesa. So unachotakiwa kufanya ni kuangalia kile kitu ambacho naamini kwamba kipo katika misingi, kiko kwenye sheria za Kitanzania, kinakuingizia pesa mzee. Shukrani sana my brother kwa kupiga story na wewe. Tumepata vitu vingi sana kutoka kwa jamaa huyu hapa ambaye anafanya kazi nzuri kabisa ya kusuka nywele. Asha kufanya kazi na kina Diamond, kina nani, kwa watu wengi sana wanamwamini. Ni wapi location?
Ni Dar es Salaam Mikocheni, nyuma ya Shoppers Plaza. Tuko pia hapa TX Market opposite Kinondoni, na pia tuna ofisi nyingine Mwanza ambayo ni opposite na Aspen Hotel.
Okay.
Tuko pia Mianzini Arusha. So yeah, hizo ndo sehemu ambazo unaweza ukapata huduma zetu.
Sawa mwanangu, asante bwana, nashukuru.